Nilipofika Kahama sasa,
Unakumbuka hiyo simu ulinunua shilingi ngapi? Ngumu kukumbuka.
Sina kumbukumbu halisi.
Sawa. Aha.
Nilipofika Kahama, kwa sababu blaza ni fundi umeme, sawa. Kwa hiyo moja kwa moja nikaingia kwenye kujifunza swala la umeme.
Yeye ulivyomwambia tu nataka nije huko, na yeye akakubali na akakupokea na maisha yakaendelea.
Akasema sawa, hamna shida mdogo wangu, njoo tukae pamoja, tuendeleze maisha. Basi tukaenda kakaa kule, nikaanza kujifunza ufundi umeme. Nimefanya kule miaka 5. Nimekaa miaka 5 Kahama, Shinyanga.
Unajifunza na unaenda na kwenye kazi.
Yaani ni kwamba kujifunza kwake ni practice.
Ah, sio shule.
Sio habari za shule. Yani hapo ambia bwana, huu waya vuta hapa, weka hapa, E, S, E neutral, E live, unga hapa, unga hapa, washa pale, mawaka. Ah, hapo umeshaelewa. Sawa, haya, vuta hivi, vuta hivi. Sawa. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 nikawa fundi. Fundi mzuri sana.
Fundi Fidelis.
Wa kuaminika sana. Ukipewa nyumba unapiga hesabu, unafunga, unasubiri tu TANESCO waje wafunge, unaendelea na maisha. Kwa hiyo maisha yakaendelea pale, lakini baada ya kuendelea bado ile sauti ya hivi haya ndio yatakuwa maisha yako haikuishia Mbeya.
Ikaendelea na wewe Kahama.
Ikahama na mimi kaenda Kahama. Sasa wakati naendelea kufanya ile kazi ya ufundi pale, nilipita kwenye changamoto moja hivi kwenye maisha mahali tulipokuwa tunaishi, nikapita kwenye changamoto ya maisha, kakutana na jamaa mmoja hivi akaniambia, baada ya kumhadisia changamoto niliyopitia, akaniambia, wewe hivi unafikiri kwamba kwa nini Mungu amekunusuru?
Kunusuru kivipi?
Kwa maana kwamba changamoto niliyopitia katika hali ya kawaida sikutakiwa kuwa salama.
Changamoto ipi?
Ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo, ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo. Hiyo tunaweza kuiacha.
Haiwezi kuelezeka.
Yaani ni ngumu kidogo. Wakati ukifika tunaweza tukaeleza, lakini Sasa.
sawa.
Kwa hiyo baada ya kupita kwenye hiyo changamoto, mtu akaniambia, unafikiri Mungu amekuacha hivi hivi? Amekuacha ili umtumikie.
Huyo mtu ulikuwa unafahamiana naye, ulishai kumuona?
Nafahamiana naye, alikuwa ni mchungaji rafiki yangu.
Aha.
Alikuwa ni rafiki yangu mchungaji.
Ulikuwa unasali kanisani kwake?
Hapana, tulikuwa marafiki tu. Wakati tunazungumza kaniambia, wewe kuna kitu ndani yako ila tatizo uelewi. Unafikiri Mungu amekunusuru hapa hivi hivi tu. Sasa hiyo ikaanza kunirudisha kwamba hivi unafikiri kweli wewe utakuwa fundi umeme? Maisha yako yote yatakuwa hivi kweli? Pamoja na kwamba kweli hela nilikuwa napata. Yes, fundi naaminika. Sawa, hela napata, lakini bado inaniambia hivi unafikiri kweli itakuwa ndo maisha yako haya? Basi baada ya hapo tukaendelea na maisha. Sasa ndani yangu nilikuwa nasikia kuimba. Na nilikuwa naimba.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni 2026.
2006, sio?
2006, yes, 2006. 2006. Kwa hiyo nilikuwa naimba. Church nilikuwa naimba, lakini Nilikuwa naimba tu ili mradi zile nyimbo zimekuja kichwani.
ulikuwa unaimba nyimbo gani? Kichwani.
Mimi na
iwe ni gospel, iwe ni secular.
Lakini sana ilikuwa ni gospel. Kwa sababu zilikuwa zinakuja ni kama mtu natunga wimbo, sawa, lakini haueleweki, unaanzia wapi, unaishia wapi, ila mradi maneno yamekuja, mimi naimba tu. Sasa baada ya kuwa naifanya fanya hivyo na nimepitia kwenye hiyo changamoto, siku moja sasa iliyotia mkazo mpaka niingie kwenye kuimba kwa kiwango kikubwa. Siku moja nimetoka nimeenda kutengeneza umeme kwenye duka moja hivi la Mkuria mmoja hivi. Sasa kipindi hicho wimbo wa Boni Mwaitege ndo umetoka. Tani tambuaje kama nimeokoka.
2006.
2006 hiyo. Nimeingia pale, yule jamaa alikuwa anagonga, alikuwa anakunywa sana pombe. Akaniambia sasa wewe, akaniambia wewe unahangaika na masuala ya umeme ya nini? Wewe uone mwenzio yule anaimba pale. Si ukaimbe tu na wewe. Ile iliingia moja kwa moja ndani pa.
Kasikiliza, sema hivi kweli naweza eh? Nami naweza kuimba. Kaenda nyumbani kamsikiliza tena Boni Mwaitege. Nikasema kama yeye anaimba mimi nawezaje kushindwa? Sasa naanzaje kuimba sijui, hata muziki siuelewi, sifahamu muziki unaimbwaje, mimi naimba tu ili mradi naimba. Basi kulingana na changamoto ile ambayo nimeipitia na haya maneno ninayoyasikia, nikaona sasa nianze. Nianze kufanya nini? Nianze kuimba. Nikapata msukumo kwamba sasa anza kufanya nini?
Kuimba.
Kwa kuimba. Sasa naanzaje kuimba? Kuimba chenyewe mbona sauti sielewi, hata mziki siuelewi, nafanyaje? Nikaamua maamuzi kwamba ngoja niende nikatengeneze beat. Kaenda kamtafuta jamaa mmoja hivi anitengenezee beat. Sasa Kahama hiyo.
Kahama hiyo.
Sasa changamoto inakuja nilipofika kwenye kutengeneza huo mziki, anaambia haya, imba. Kaanza kuimba, sema fuata biti. Sasa kichwani na ulijiuliza hiyo biti ndo nini?
Yaani kufuata biti ndo kufanyaje?
Ndo kufanyaje? Haya twende, nikamwambia wewe piga tu, tutaelewana, wewe piga tu. Ah, piga, haya, imba, imba. Imba kwenye key. Sasa kuimba kwenye key. Najisikia kuimba, nasikia kuimba na natamani niimbe lakini sielewi.
Biti linaenda kaskazini, unaenda kusini.
mimi Basi jamaa sijui alinielewa kunielewa, lakini akanitengenezea muziki.
Aha.
Tengeneza.
Unakumbuka huo wimbo wako wa kwanza uliorekodi?
Zipo na nakumbuka sana. Baada ya kutengeneza hizo biti nikarudi sasa nianze kufanya mazoezi. Nianze kufanya mazoezi, nianze kufanya mazoezi. Nikapata safari sasa. Hiyo na inazungumzia ni mwaka 2009 hivi. Nikapata safari sasa niende nikarekodi sasa Mbeya.
Unatoka Kahama unaenda kurekodi Mbeya.
naenda kurekodi, Naenda kurekodi.
Hakukuwa na studio Kahama ya kueleweka?
Sikuwa na connection inayoeleweka kwa habari ya studio.
Yule jamaa alikurekodia mara ya kwanza ilikuwaje?
Yule jamaa aliyenirekodia mara ya kwanza sikuwa na mawasiliano naye sana hayo. Lakini kilichonisababisha niende Mbeya kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba nina support kubwa.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani na nafahamiana na watu wengi na tayari wako kwenye mfumo huo wa muziki.
Ulikuwa una watu tayari kwenye muziki. Ni ndugu au ni kina nani?
Ni jamaa rafiki ambao tulikuwa nao kwenye umachinga enzi hizo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nikarudi Mbeya, nakumbuka nikarekodi albamu ya kwanza kabisa ambayo niliita Nina Kiu na Wewe. Nina Kiu na Wewe Yesu. Karekodi kule Mbeya 2010 hiyo. Nilivyorekodi nikarudi. Sawa. 2009, yes, 2009 nilivyorekodi nikarudi Kahama. Sasa umerudi nikaendelea na mambo mengine ya umeme, ile kazi nimeiweka ndani, haina kazi. Ni albamu nzima imekamilika. Imetengenezewa na cover kabisa.
Raha yako ni kuona tu umerekodi, umeweka pale safi kabisa.
Sasa sijui inatakiwa nifanye nini kingine.
Kifuatacho ni nini?
Ni kwa sababu nimejisikia kuimba, kaimba, nimerekodi, imekaa, basi tuendelee na maisha. Sasa ilipofika 2000 na kuelekea 2010 hiyo mwishoni mwezi ya 10 10 hivi, bado kwamba hapa unapoishi sio sawa.
Sauti
bado kwamba wewe sio fundi. Wewe sio wa hapa. Nikachukua maamuzi ya kutoka Kahama kuja Dar.
Dar kwa nani?
Swali mzima muhimu sana. Kwanza nilipopiga hesabu nikagundua kwamba Mlandizi kuna ndugu, kuna jamaa yangu rafiki yangu ambaye amehamia, yupo kutoka Mbeya, ambaye tulikuwa tunafanya nayo machinga miaka hiyo, sasa yuko Mlandizi. Ameweka maisha yake Mlandizi. Nikawasiliana naye. Akasema basi njoo. Nilipofika Mlandizi pale nikakaa, lakini nilipofika pale Mlandizi nikamwambia Mungu, Hapa nisikae muda mrefu. Miezi yangu 6 inanitosha kukaa hapo. Kumbuka nafika Mlandizi sina kibarua nachofanya. Kwa hiyo nategemea jamaa angalau tufanye fanye hivi mambo yaweze kwenda. Kwa hali ya maisha ikawa sio sawa. Ikawa ngumu sana. Jamaa yangu alikuwa dereva taxi. Ni brother yangu, Sachi ni brother yangu wale watu tunaofahamiana. Basi nikakaa pale. Sasa nafikiri namna gani naingia Dar es Salaam. Namna gani naingia Dar es Salaam.
Kule kaka ulimwagaje Kahama kwamba naenda Dar?
Niambia naenda Dar kutafuta maisha.
Kule Kahama ulifanikiwa kupanga chumba na nini?
Ya, nilikuwa kwangu nikiwa mtu mzima.
Ulipotoka kijijini ulienda Mbeya na ulifanikiwa kupanga chumba. Wakati unaondoka ulimwachia nani vitu?
Niliuza.
Uliuza. Na Kahama hivyo hivyo?
Niliuza.
Sawa. Ulivyotoka Mlandizi pale, nini kilifuata?
Nilipotoka Mlandizi nilipokuja, kwanza namna ya kutoka Mlandizi kuna jamaa mmoja hivi alikuwa na mkutano. Kumbuka hapo tayari na CD. Na aliposikia mimi niko huku na ananifahamu wakati wanafanya injili Mbeya tulikuwa tunafahamiana. Akasema basi mwambie huyo aje anisaidie kuratibu mkutano. Sawa, na mimi nikasema hapa hapa ndio pa kutokea Mlandizi kuingia
Dar.
Basi nikatoka kule nikaja kuratibu huo mkutano, ulikuwa wa siku 5. Karatibu ule mkutano, baada ya kuratibu ndo safari ya kurudi Mlandizi kama imeishia hapo.
Okay, huyu aliyekwambia uratibu alikutafutia mahali pa kuishi au ilikuwaje?
Nikawa naishi hapo hapo kwake.
Aha, nyumbani kwake.
Baada ya kuishi hapo Nilikuwa naimba.
Kwenye mkutano nyimbo zako zilipigwa? Ah?
Yaani mimi Na naimba mwenyewe pale pale.
Nyota imeanza kung'ara.
Najipa nafasi mwenyewe.
Kwenye ndugu mratibu amejiratibu.
Basi baada ya kuendelea hapo mkutano umeisha, sasa lazima maisha yaendelee. Na unakaa kwa watu na wewe ni mtu mzima sasa, huwezi kukaa bure. Katafuta namna ya kufanya ili kuweka mambo yakae sawa.
Dar es Salaam ulikuwa unaishi sehemu gani?
Mara kwanza nimefikia Kigogo.
Kigogo ipi?
Kigogo ile ya Msimbazi.
Aha, sawa sawa.
Nilifikia pale nikiwa natafuta namna ya kuishi. Kwa hiyo baada ya kumaliza ule mkutano, kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anakaa ananasifu.
Kinondoni.
Kinondoni. Alikuwa anauza sausage. Ambia sasa bwana njoo tuendeleze maisha ya kuuza sausage. Akanipa deri lile la kuuzia sausage na baskeli. Maisha yakaendelea. Wakati maisha yanaendelea, Hiyo ni 2011.
Mwaka gani hiyo?
Yes, 2011, 12 hivi.
Okay.
Maisha yanaendelea pale sasa, changamoto ikarudi pale pale, sauti ile ile ya Mbeya inarudi. Wakati naongea na wale watu na wauliza kwamba hizi sausage nyinyi mmeanza kuuza lini? Kuna mtu mmoja ananiambia bwana, hizi sausage nimeanza kuuza muda mrefu, kipindi hiko zilikuwa na hela, lakini nikimtazama huyu alikuwa anasema zilikuwa na hela na hivi alivyo saizi na nikilinganisha na mimi najiona kama mimi ni bosi.
Hizo hela hana.
Kwa hiyo sauti inakuja hivyo, nafikiri na wewe ukienda na hii biashara utakuwa kama huyu. Ilinipa tabu sana. Huku ndani tayari nina CD nina kiu na wewe. Sasa nafanyaje? Kaendelea kuuza na mimi sausage. Sasa nikafanya mpango mmoja, nikasema hapana, ngoja nijaribu kufanya nini, kuweka hii huduma, labda nijaribu na mimi kuimba kutoka toka kufanya nini. Nikasikia Msama anapokea kazi za waimbaji. Nikachukua kazi yangu nikaenda nayo kwa Msama. Nilipofika kwa Msama nikakutana na jamaa mmoja, simkumbuki jina, alinishauri vizuri. Aisikiliza ile kazi akaniambia, bana, kazi yako nimeisikiliza, lakini ninakushauri hii kazi haiko kwenye viwango vinavyotakiwa. Nenda kafanya wimbo huu mmoja, kaurudie kati ya nyimbo zako hizi, au kama unaweza kupata mwingine sawa. Basi nikafanya mpango, nikakopa hela sawa, kwenye vikoba.
Mchezo wa vikoba uliendelea.
Nikakopa hela nikaenda, akanielekeza niende kwa jamaa mmoja, producer mmoja, Alikuwa Magomeni, sijui Mwembe Chai, kati ya Mwembe Chai au wapi, alikuwa anaitwa producer Iki. Kipindi hicho alikuwa anawika sana. Ndo nikaenda kutengeneza wimbo sasa pale, wimbo wa kwanza kutengeneza nikiwa hapo Dar es Salaam, unaitwa Pokea Sifa Mungu kwa Kutukumbuka. Nakumbuka niliupata wimbo wa Pokea Sifa Mungu kwa Kunikumbuka baada ya kutoka kununua godoro.
Sio godoro tena la manyoya manyoya.
Sio godoro la manyoya manyoya. Nilipotoka kununua lile godoro naingiza ndani, nimekaa kwenye lile godoro nikahisi Mungu amenikumbuka mpaka kufika hapa.
Kwa biashara ya sausage au?
Yes. Biashara ya sausage.
Ulipanga chumba wapi hapa?
Nilipanga chumba kule na Nasifu.
Aha, sawa sawa. Unakumbuka ulikuwa unalipa shilingi ngapi wakati huo?
Nilikuwa nalipa 15,000, 15, 20.
Ah, okay, sawa.
15, 20 nafikiri.
Kwa wimbo Pokea Sifa ukatokana na muujiza wa kupata godoro.
Muujiza wa kupata godoro. Sema pokea sifa Mungu akukumbuka. Basi tukaendelea pale nilivyotengeneza wimbo, kurudi kule kwa hiki bado ikaonekana, kurudi kwa nani kwa Msama bado ikaonekana nitakiwa tengeneze video, mambo yakawa mazito. Basi nikaona nitengeneze na zingine. Nikaenda kutengeneza kwa producer mmoja.
Ulikuwa unaendelea kurekodi. Na ulikuwa unarekodi kwa shilingi ngapi?
Nakumbuka huu wa elfu wa kwa hiki nirekodia kati ya nyimbo ambazo nirekodia gharama nayo kipindi hicho. Nirekodia nafikiri ilikuwa laki. Nirekodia laki kwa sababu ya kufikiri kwamba nikimaliza mambo yanaweza Nimetoboa.
Nimetoboa.
Basi nikatafuta hela nikaenda kwa producer mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu. Nilipofika pale kwa Ayubu alinitia moyo sana Ayubu. Mpaka leo ni rafiki yangu sana. Alinitia moyo, ananiambia mzee wa sausage, mpaka leo ananitaka mzee wa sausage.
Okay.
Akanirekodia nyimbo kama 4 hivi. Nyimbo kama 4 nakumbuka nilimpa kama 200,000. Akasema nitakusaidia, mna shida. Kwa hiyo tukamaliza, nikakamilisha albamu. Nikachagua na zingine kule, nikazichukua nikaziweka mle. Ikawa nyimbo 7 nakumbuka hivi. Sasa maisha yanaendelea na naenda pale na Nasifu pale, naenda kanisani pale, lakini sio yule. Yaani sio yule ambaye unaweza ukamdhania kwamba anaweza akawa sana na mambo ya kanisani. Ila nina vitu ambavyo nimeviweka ndani. Sasa nilipokaa pale nikaona huku tayari mambo yameshakuwa magumu tayari Kinondoni. Natamani kubadilisha biashara, lakini nabadilishaje? Sijui. Mtaji sina kwa kwamba labda nianzishe biashara nyingine. Mtaji wa sausage ilikuwa kipakiti na sausage 100 ni 10,000. Kwa hiyo ukiwa na 10,000 wewe mambo, lakini biashara yenyewe haikui.
Sausage 100 pakiti moja au ilikuwaje?
Ilikuwa kwenye packet kimoja. Zinakaa 100. Tulikuwa tunauza nakumbuka kipindi kile 400, 350. Moja. Kwa hiyo baada ya kukaa kufika pale kuendelea na ile hali, maisha yakawa magumu. Nikatoka kwa yule mama ambaye nilikuwa nalipa 20,000, nikahamia mahali pengine, nikawa nalipa kama 40,000 hivi kwa mwezi.
Biashara ilikuwa ngumu kwa namna gani? Kuna wakati unarudi na sausage nyumbani hazijaisha.
Yes. Unarudi na sausage nyumbani hazijaisha. Inabidi tena uzichemshe, kesho uende nazo zichanganye na zile. Sasa ilikuja kunitia hasira kipindi fulani, nilienda kuuza sausage zikabaki 50.
Zilikuwa ngapi?
100.
Alafu 50 ndo zimeenda, 50 zimebaki.
Umetembea hapo na baskeli sema siara. Nikarudi nikachukua zingine nikaziweka nikaziongeza, zikarudi tena. Huku nafikiria kwamba kodi inakaribia kuisha. Nikafikiri nafanyaje? Nikapata wazo. Kuna jamaa mmoja akaniambia, bana, hebu nisindikize twende Gongo la Mboto. Kuna mchungaji rafiki yangu huko, twende, nataka niende nikasali huko. Nikasema sawa, twende. Tukaongozana Gongo la Mboto. Pap. Tulipofika Gongo la Mboto, tukaingia mle, jamaa wakamaliza ibada, tukatoka. Nikauliza, kwani huku vyumba bei gani? Ananiambia huku bana chumba cha umeme 20,000. Nikasema unasemaje? Wakati kule ni 40,000. 20,000. Nikasema okay, sawa.
Kaenda. Sasa kwa sababu huku nimepata uwenyeji tayari na nilipata hiyo nafasi nilipokuja na hiyo jamani kaimba.
Aha. Zile CD zako zile Pokea Sifa na ile nyingine.
Sasa nikaimba, nilipoimba yule mchungaji alinipenda. Akaniambia utakuja lini tena? Nikasema subiri, inawezekana nikapata channel hapo. Basi baada ya kuona hivyo nikaona hapa nahama. Nikafanya maamuzi magumu. Nikauza deri. Kauza vile vitu vyote vya sausage. Nikasema kitakachokuwa na kikawe huko huko. Nikahamia Gongo la Mboto maeneo ya Moshi Bar. Nikapata chumba cha shilingi 20,000 hapo kwa mwezi. Nikalipa miezi miwili nakumbuka. Sasa nimelipa hicho chumba, sina biashara ninayoifanya. Na sijui itakuwaje.
Umelipia miezi mingapi?
Miwili. 40. Na ndani tukumbuke tunayo CD ina cover kila kitu. Maisha yakaendelea, endelea.
Ulikuwa una kopi kama ngapi hivi?
Kopi nilikuwa tayari nimeshazitengeneza nazo kama 16 hivi.
Okay.
Sasa wakati naona mambo yameshaenda nikasema hapa ili nisije nikarudi kuuza sausage. Hata baskeli niuze.
Yaani kusiwe na chochote cha kunishawishi.
Yeah, kusiwe na chochote cha kunishawishi kwenda kufanya nini? Kuuza tena sausage. Nikauza na baskeli. Maisha yakaendelea ya kuungaunga, hata sielewi itakuwaje, nikaendelea. Sasa siku moja nikasema hapana, ngoja niende kanisani. Sasa nikafikiria kwanza, nikakutana na jamaa mmoja, nikamwambia nini mnaimbaga mnaendaga huko, kwani inakuwaje? Akasema sisi tunafanyaga, unaenda unaongea na mchungaji, anakupa nini?
Nafasi.
Nafasi. Ukipata nafasi unaimba. Akasema sema sawa, sasa mimi naendaga pale kanisani KKT pale kwa Kipunguni B. Akasema ngoja nikajaribu. Kaongea na mchungaji. Kipindi hicho nakumbuka alikuwepo mzee wangu, namkumbuka sana mpaka kesho, ndiye aliye sababu ya kuniinua na hatimaye yawezekana hata kusimama hivi nilivyo leo. Kimweri.
Aha.
Mchungaji Kimweri.
Ndio.
Nilifika pale nimechoka katika hali ya muonekano.
Mtu mpole sana.
Mtu mpole sana, yani yuko kimya. Kafika pale akanisikiliza. Akasema baba, samahani. Nimekuja lakini ni mwimbaji. Niko hapa lakini ni mwimbaji, niona leo nije niombe kama naweza kupata nafasi ya kuimba. Akasema akasema sawa, hebu kalete CD yako tuisikilize. Nikaenda kuchukua nikampa. Aisikiliza, akaambia Jumamosi uje ili ujue upate majibu kwamba
Kwamba nafasi Jumapili itakuwepo au vipi
au hamna. Nikaenda pale kipindi hicho yuko Paris Kitare. Akanipokea pale, nikaingia, akaniambia basi njoo utaimba. Sawa, Jumapili nikaenda. Ilifika Jumapili, nilikuwa na kasuti kangu. Nikakapigilia kasuti kangu safi, nikaenda. Nikawahi sana asubuhi, nikatulia pale. Baada inaendelea, kaniita kuimba. Pokea sifa Mungu kwa kutukumbuka. Bana we. Nilikuwa na CD 16 ya 17 ya kuimbia. Zilinunuliwa CD zote. Na hata ile ya kuimbia niliuza.
Master unayo lakini.
Master nayo.
Okay.
Sawa. Nakwambia niliuza zote na ile ya kuimbia niliuza na watu bado wanazitaka. Kuja kupiga mahesabu hela nilizotunzwa na hela nilizouza CD nikawa kama na 200,000. Wow. Hii maisha ndo haya.
Hapo umeamua kuishi, ulikuwa unaishi Moshi Bar?
Yani hapo ndo naishi Moshi Bar.
Huna kazi yoyote ya kupata hela ya kula
Sina kazi yoyote ya kupata hela.
Ukapiga 200,000 hapo.
Nikapiga 200,000 pap. Sema haya kumbe ndo maisha. Baada ya kutoka pale nikaingia ofisini nikamshukuru sana mchungaji. Nakushukuru sana. Kwa kweli Kutoka hapo moyo wangu ukajikita sasa kwamba kumbe ukimtumikia Mungu unaweza ukafanikiwa, unaweza ukapata faida.
Kuna faida.
Nikaanza kuona kwamba hivi kumbe nilicho nacho ni cha thamani, hivi kumbe kinaweza kunifanya nikabadilika, maisha yakabadilika kuanzia sasa. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza maisha yakaanza kubadilika, nikajikita kwa 100% sasa kwenye swala la huduma na nikiwa chini ya mchungaji Kimweri. Kuanzia hapo ndo nikawa nikaendelea nikafanyaga uzinduzi pale, nikafanyia uzinduzi pale miaka hiyo wakati mzee wangu yupo.
2000 na ngapi?
2000 na kumbuka ilikuwa ni 2015. Yes, 2015. 2015. Sasa wakati nafanya ule uzinduzi, wakati naimba pale ile album nilikuwa nimeipa jina la Hayo Ni Mawazo Yenu. Wimbo uliokuwa umebeba title ya wimbo ya albamu ilikuwa inaitwa Hayo Ni Mawazo Yenu.
Ni Mawazo Yenu.
Ukifikiri vile ambavyo watu wanasema na vile ninavyotazama ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hayo ni mawazo yenu tu.
Hayo ni mawazo yao.
Lakini Mungu anawaza mema kwa ajili yao. Kwa hiyo baada ya kuimba pale, siku moja wakati tunajiandaa kufanya uzinduzi, mzee wangu Kimweri aliniita kwa madhabahuni, akamwambia mwanangu njoo. Nikaenda. Sema sasa sikiliza. Hii album unayoenda kufanya uzinduzi, usiite Hayo Ni Mawazo Yenu. Iite Pokea Sifa Mungu kwa Kunikumbuka. Kwa kuanzia pale nikaenda kubadilisha na cover. Nikaita Pokea Sifa Mungu kwa Kunikumbuka. Huduma ikaendelea, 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 ikaendelea mpaka kufika hapa nilipofika leo. Kwa hiyo kuanzia hapo maisha yangu ikawa mimi ni madhabahuni na mimi. Madhabahuni na mimi. Kufikiri kwenda kutafuta sijui nini. Nakumbuka kipindi fulani nimewahi baada ya kupata pata vichenji chenji nikaenda kutafuta kuuza mitumba. Lakini mitumba ilienda hata ilipotelea wapi sijui. Biashara iligoma.
Ukaambia wewe kwako ni huku.
Nikaambia wewe hapa.
Acha kiherehere, wewe ni hapa.
Nikaendelea, kapata siku moja nikapata hela nikanunua bajaji ambayo imetumika tumika. Baada ya kununua ile bajaji, kwa sababu unafikiri kwamba ngoja nione nafanya nini ili kuweka maisha yangu yakae vizuri. Baada ya kununua ile bajaji naiendesha, ninaenda nikamwambia hivi, unafikiri wewe ni dereva bajaji kweli? Sio siri. Nilipofika nyumbani nikamwambia mke wangu tuiuze. Lakini hakunielewa kwa nini namwambia tuiuze, ila mimi najua.
Lakini wewe
Akaniambia hapana, unajua hela haijarudi. Nikamwambia tuiuze, akasema hapana. Nikamwambia ngoja. Nikaenda nikarudi, nilivyoipaki kawa nimeipaki jumla, haikuinuka tena. Washa washa na wewe, tengeneza tengeneza na wewe.
Sawa, kipindi gani ni kigumu zaidi ambacho unahisi iko kipindi kilikusogeza zaidi karibu na Mungu?
Kipindi kigumu ambacho kilinisogeza zaidi na Mungu, nafikiri ni hiki ambacho kutoka Kinondoni kuja na nani kuja Gongo la Mboto na kufika mahali pale ambapo nikafanya huduma na nikaona matokeo. Nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana. Nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana, lakini kilinifanya niendelee kumtazama Mungu. Kwa sababu kwamba wewe Mungu ndiye msaada wangu. Wakati fulani unafikiria kwamba sasa haya maisha yatakuwaje, lakini bado unapata imani kwamba Mungu yupo, atanisaidia na nitatoka hapa.
Sawa, wapo watu wanaosema kwamba muziki wa injili siku hizi ni biashara bana. Haya mambo siku hizi watu wanafanya hivi na vile. Wewe mtazamo wako ukoje?
Kusema muziki ni biashara ni mtazamo wa mtu. Sawa, na kiuhalisia huwezi kumbishia mtu kwa sababu ndio mtazamo wake.
Mawazo yao.
Mawazo yao. Sawa, kwa huwezi kumbishia mtu na kwa mimi ambaye nafanya kwamba ni huduma, ndiye ninayejua kwamba mimi nafanya huduma.
Na yule anayefanya kuwa biashara ndiye anayejua kwamba mimi nafanya biashara. Sawa? Kwa hiyo kama mtu mwingine anayesema ambayo hayupo kwenye hiyo huduma husika, sawa, tumwache na endelee na tafsiri yake vile anavyofikiri. Lakini tafsiri halisi ya kwamba ni biashara au sio biashara ipo kwa muhusika anayefanya. Ndiyo anayejua kwamba mimi hapa nafanya mziki wa injili kama biashara au nafanya mziki wa injili kama huduma.
Sawa. Huu wimbo wako ambao umeuzindua hivi karibuni kuhusu masuala ya kueleweka. Tunajua wimbo ukiimba unasikilizwa na watu wote.
Yes.
Lakini unafikiri ungeambiwa bwana, tunataka wimbo wako umwimbie mtu mmoja tu, ungetamani umwimbie nani? Na kwa nini?
Ningetamani nimwimbie mtu yule ambaye anataka kukata tamaa. Juu ya mipango, maono na malengo aliyonayo. Anayekatishwa tamaa na watu kwa vile wanavyomtazama, kwa vile wanavyomwambia. Ningemwambia asilazimishe watu wamuelewe leo, ili kumtia moyo kujua kwamba, nasemaga hivi kwamba Mungu anaposema na wewe kuhusu jambo fulani, unakuwa peke yako na Mungu wako. Na wakati mwingine Mungu anaposema, mfano Mungu alipokuwa anasema na mimi habari za kumtumikia, sikukubali kirahisi, kulikuwepo na hatua mpaka nikafikia kuelewa. Sasa kwa nini leo hii nikitoka mbele ya watu ambao kwanza hawakuwepo kule ambako Mungu alikuwa anasema na mimi, nataka wanielewe kwa haraka kiwango hicho? Kwa hiyo ningemwambia huyu mtu kwamba yeye aendelee kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Nasema jitathmini katika mambo matatu. Moja, angalia kwa Mungu wako unachofanya, unakosea? Ukikuta kwamba kwa Mungu huna kosa na unafanya kile Mungu alichokupa, haijalishi wewe unamtumikia Mungu au sio cha kumtumikia Mungu, sawa? Yaani unafanya maisha ya kawaida tu, sawa, au maisha ya kumtumikia Mungu. Ukiona kwa Mungu hukosei, endelea mbele. Jambo la pili, ukiangalia sheria ya Tanzania inakusemaje juu ya hicho unachokifanya? Je, inakukataza? Inakwambia ni makosa? Ukiona sio makosa kwa mujibu wa sheria, endelea mbele. Tatu, ukiona maadili, ukichunguza maadili ya Mtanzania hayakukatazi kufanya hicho, wewe songa mbele. Kuna wakati hao wanaosema hautakiwi kufanya hivyo watakuelewa.
Watakuelewa. Umewahi kukumbana na ukosoaji, yaani mtu akakukosoa kuhusu huduma yako ya uimbaji, lakini baadaye akaja kukuelewa?
Yeah, sana tu.
Ilikuwaje?
Sana tu. Nakumbuka kwanza nilianza kujikosoa mwenyewe. Kwanza nilianza kujikosoa mwenyewe kwamba hii sauti kweli, hii sauti kweli, hii nayoimba hivi naweza kweli watu wakaielewa? Mimi mwenyewe kwanza. Hicho ndio kikwazo cha kwanza ambacho nimewahi kukutana nacho. Sawa. Lakini jambo la pili, nimewahi kusikia mtu anasema mtu mwenyewe kuimba hajui, hata utunzi wake hata ueleweki.
Ni mtu wako wa karibu?
Ya, na nilitegemea kwamba angenitia moyo. Angefanya nini? Angenitia moyo, lakini Waswahili vijana wanasema alinisiriba.
Alikukandia.
Alinikandia. Baada ya kusema hivyo, kwa kweli nilinyong'onyea kwa sehemu, lakini nikagundua kwamba yeye hajui nimetoka wapi na tumekutana tu hivi. Kwa hiyo mimi nitafanya kile ambacho nahisi nimepewa nifanye. Lakini baadaye nikamsikia huyo huyo. Nikamsikia huyo huyo akisema, unajua wewe nyimbo zako unavyozitunga ni nzuri tofauti na akina fulani. Nikakumbuka,
Hivi ndio huyu huyu au?
Hivi ndio huyu au mwingine? Lakini nikajua kwamba ni wakati wake umefika wa kuelewa kile ambacho Mungu amenipa.
Sawa. Labda unafikiri baada ya watu kumaliza kusikiliza wimbo huu mpya, unataka wakumbuke jina lako au wakumbuke ujumbe uliomo ndani ya wimbo? Yaani unataka nini hasa wakibebe baada ya kusikiliza huu wimbo?
Kikubwa ambacho nataka wakibebe si jina langu, kwa sababu jina langu halitawasaidia. Halitawafikisha popote. Lakini wakumbuke kwamba mahali popote na wakati wowote, wakumbuke kwamba wanachofanya ni kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yao. Hivyo hawapaswi kufanya vitu kulazimisha watu wawaelewe kwa wakati huu, ila wafanye kwa bidii kwa namna yoyote ya kumpendeza Mungu. Hata wale wanaosoma, hata wale wanaofanya biashara, wanaoanza biashara. Unajua unaweza kuanza biashara afu mtu akafika akakudharau na biashara yako, ukaona kama vile nafanya kitu gani. Wakumbuke kwamba waendelee mbele, wanapaswa kuendelea mbele, hawapaswi kukata tamaa. Mungu yupo ili kuwasaidia, lakini Mungu hawasaidiagi watu wanaokata tamaa, anawasaidia watu ambao wameamua kusimama kwamba iwe mvua iwe jua, kusudi la Mungu lazima litimie.
Sawa, neno lako la mwisho, watu wanaotamani kuunga mkono huduma, wao sio waimbaji, lakini Fidelis anaimba, wangetamani kuunga mkono huduma, unafikiri wanaweza kuunga mkono kwenye maeneo yapi?
Ya maeneo ya kuunga mkono, na nitashukuru wakiunga mkono huduma hii, sababu Mungu ametupa sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu. Na wakati mwingine nasema siimbi mimi kwa sababu ninajua kuimba, ila ninaimba kwa sababu Mungu amenipa kitu kwa ajili ya watu. Sasa namna ya kuwafikia hao watu hicho ambacho Mungu amenipa, ndipo panapokuja kuwa na changamoto. Huu wimbo wa Usilazimishe Wakuelewe Leo ni mmoja kati ya nyimbo nyingi nilizo nazo, lakini umechukua muda mrefu sana mpaka kutengeneza kwenye mfumo wa video ili kuwafikia watu. Kwa nini? Kwa sababu ya fedha. Ufanyaji wa video kwa sasa ni gharama. Ili iwe video nzuri lazima utoe fedha ya kueleweka. Sasa kama mtu anaguswa, anataka kusapoti, anaweza kunisapoti kwa njia ya moja, kusubscribe
kwenye YouTube channel.
Kwenye YouTube channel
ambayo inaitwa
Fidelis Mwakifumbwa. Lakini wimbo ndo unaitwa Usilazimishe Wakuelewe, na awatumie na watu wengine, waambie kuna ujumbe kwa ajili yenu huku. Lakini pia kama ana chochote tunaweza kuwasiliana, anaweza kafikisha sadaka yake.
Sawa. Mimi ninakushukuru sana. Tumezungumza mambo ya msingi kweli kweli kwa habari ya wimbo, lakini pia maisha kwa ujumla wake. Bila shaka mtazamaji, kuna jambo ambalo umejifunza limekugusa, ama anazaliwa mtu mpya leo baada ya kusikia maneno ya mtumishi wa Mungu. Silazimishi wakuelewe. Kama kuna kitu kimeamka ndani yako na unasikia nguvu kufanya, basi asitokee mtu kukukatisha tamaa. Songa mbele na Mungu atakubariki. Mimi naitwa Ebeni Mitimingi, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Fidelis Mwakifumbwa. Tukutane YouTube kwenye channel yake ambayo inaitwa Fidelis Mwakifumbwa, ukatazame wimbo huo, lakini pia mshirikishe na mtu mwingine, tumie link aweze kutazama wimbo huo, na pengine utakuwa umenyanyua maisha ya mtu kwa namna hiyo, na Mungu atakubariki. Basi mpaka wakati mwingine, kwa heri.